To have the opportunity to speak the word of God. Thank you for the servant of God who is here, my brother. God bless you so much. Hallelujah. Bwana asifiwe. He's a good friend. Thank you so much, Pastor Silas. Thank you so much, Brother Rono from the Australia. Amesema ukishikwa, ukipelekwa ndani huko. Now we have people, we have the numbers. Bwana asifiwe. Ni kama pia ukipelekwa CID huko, we have the numbers also. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's good to have people. Hata hospitali we have the numbers. Ukikuja survey huko kwa mashamba we have the numbers. Bwana asifiwe. Kwa sababu usinunue shamba kienyeji. Tukiwa hapa usinunue shamba unagongwa tu unadanganywa huko mtaani. Tuko kuna masurvey hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We have the numbers in every area. So we thank God for that. Bwana asifiwe. I thank God for this opportunity once again to minister. I've been talking about making yourself a project. Bwana asifiwe. Maybe for the ones who are hearing for the first time this message, is that we do many things in our lives. People strive, people go to school, people change careers to develop in life. They buy land, they buy vehicles, they marry, they raise families, they do the best they can. But there's something they never do. They never remember themselves. Bwana asifiwe sana. A time comes when those things you have been doing don't have much meaning to you anymore. A time comes when even if you are a surveyor, even if you are a teacher, even if you are a doctor, inafika wakati hata ile udaktari unajikokota, unapata wengine sasa ndio wanafanya. Sasa hata hali zimebadilika sasa, ni mitandao, unajaribu kufinya unashindwa. You see there are times for everything. But I want to thank God that even as we live, we have to remember there is eternity. There is life after this life. Bwana asifiwe. In fact, don't be cheated. Hii maisha tunaishi sio mwisho wa maisha. Kuna maisha iko mbele yetu baada ya haya, na ndio maisha marefu. Bible inasema forever and ever. Let me tell you that the life you live on earth, if you exceed 70 years, umejaribu. Na sasa zingine hata ukifika 70 unaanza kuchoka. Unapata mifupa ile ilikuwa mizito, macho haioni vizuri. Bwana asifiwe sana. Unapata mgongo, unapata unaona saa zingine wamama wakiamka ama wazee wanasema, hey, unashangaa kwani nini mbaya? Sio shida, hivyo ndivyo ilivyo. Siku zimesonga, miaka inakataa. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hata kama ulikuwa shujaa, mtu unapotembea watu wanashangaa. Inafika wakati ile ushujaa wako unapitwa na wakati. Bwana ndio sababu tunasema hata mitindo ya kunyoa nywele, hata mitindo ya kutembea, hata mavazi unaovaa inategemea wakati unaishi. Bwana asifiwe. Kuna style nyingine nikikuta nimenyoa hapa style nyingine, itaonekana ndio amenyoa, aliyemnyoa alifanya kazi nzuri, lakini ilinyolewa kwa kichwa kisichofaa. Bwana asifiwe. Ama ulikuja hapa nimevaa rini nguo nyingine, lakini unaangalia naona ndio nguo ni nzuri, sababu aliyeunda nguo hiyo ama aliyeibuni mtindo huo alifanya kazi nzuri, lakini imevalishwa mtu asiyefaa, miaka yake imekataa. Bwana asifiwe. Meaning that time and seasons belong to the Lord. And that's why we must identify where are we now. Hallelujah. And we understand that the things that we are doing, they will come to an end. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pastor was giving us an example of a lady who has outlived her time and she's living in the past. Because kuna vile ulivaa ukakuwa Mrs. Kenya ama ukakuwa Mrs. Nairobi ama ukakuwa unajua Mr. Kenya Polytechnic. We used to be in Kenya Poly siku zingine unapata Mr. Kenya Polytechnic. Hallelujah. Akitembea wanakubali. Praise the name of the Lord. Hata siku hizi kuna Mr. Kisii na Mrs. Kisii huko kwetu. Collins, tupungie mkono hivi. Collins is a graduate from our institution and is a surveyor. Ndio niwaambia mkitaka surveyor, mkitaka yule, mkiona sisi ni wazee, kuna wale vijana. Mseme ati hawa hawaoni vizuri, basi wale wataona zaidi. Meaning that we are covered. Bwana asifiwe sana. So unapata kwamba kuna wakati wa kila kitu. There is time for everything. There are things that we do in life and they can only be relevant at particular times. Kuna wakati mwingine ukijaribu utaonekana kama unashangaa na huyu ni namna gani. Bwana asifiwe. What is not going on? Because things go with their time. Bwana asifiwe. And that's why we are saying that it is important we should understand that the things we are doing now, mambo tunafanya saizi, it can only be relevant as On. Because where people are laughing, everyone should be laughing. Bwana asifiwe. And that's why I'm telling you that even in your life, even as we are living today, we are living in the times that God has given us. Lakini kuna wakati mwingine hata huu mwili ukijaribu, hata saa zingine unaona kuna siku nyingine ukaambia watu kula nyama, unapata vijana wanakula wanatumalizia nyama, sababu wazee wanakula nauma na meno, wanakula anasema nipatie kijiti. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ndio sababu watu wanasema kama ni nyama kijana akulie padeni. Utatumalizia nyama because wako na meno, meno yao bado haina mashimo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata siku hizi kusoma, mimi nilikuwa nasoma nikiwa mbali, I used to have a very sharp eyesight. Ningesoma tu nikiwa hapa ninasoma ile Bible. Siku hizi nimepatia Bible ndogo, mama ananisomea. Ndio siku nikiona simu kubwa si ati ni mtindo. Hiyo simu naweza kuvuta hivi naona maandishi makubwa ninasoma vizuri. Meaning that times zinasonga. Hallelujah. And that's why I'm saying that there are things you need to work upon yourself. There are things you can do something about. Because unapojifanya kuwa wewe ni mradi wako mwenyewe, fanya miradi mingine, lakini kumbuka wewe pia ni mradi. Mungu amekupatia wakati fulani utakapoishi duniani, na wakati usipoutumia vizuri utapitwa na wakati tu. Bwana asifiwe. Na ulaumu watu, ulalamike, lakini wakati umesonga. Ndio tunaambia vijana muolewe na muoe. Usianze kuoa kama uko 70 nini, kama uko 58. Bwana asifiwe. Sababu utakusumbua sana. Kwa sababu ukizaa mtoto, mtoto anafikiri grandmother ama grandfather. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kila kitu. So there is something I've been talking about, making yourself a project. Na tukaongea mambo mengi, tumeona kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5, tukaona mambo ambayo inafanyika pale. And we have shared so many things. We have spoken so much. And verse 22 we talked about love. Tukagundua kumbe upendo sio upendo tu. Kuna upendo unaitwa filial love, upendo ambao unapenda jirani, unapenda marafiki, unapenda wazazi. Kuna upendo unaitwa pragma, upendo ambao wa kuvumilia. Unavumilia watu katika upendo, hata akikukosea, hata akikufanya namna gani, kwa sababu unampenda, unavumilia. Kuna upendo mingi. Bwana asifiwe sana. Tukasoma mambo ya upendo ulio tofauti sana, na tukagundua kwamba upendo covers everything. Lakini today, and the Bible talks about joy. Bible inaongea juu ya furaha. So as I'm talking about joy, I'm going to talk about something today. I'm talking about, you know, I'm talking about temptations and trials. Bwana asifiwe. Because Bible inatuambia kwamba sisi kama wanadamu tunafaa tuwe na furaha. Na je, how can you have peace? How can you have joy in this kind of environment we are living in? Je, utakuwaje na furaha katikati ya mateso, katikati ya maadui, katikati ya hali ambayo is not fair? Unapoangalia unapata kwamba the people talk about a level playing ground. There is no level playing ground. And let me tell you, ukidhani kwamba kutafika wakati mambo yawe tambarare, kila mtu akuwe na haki sawa, you are cheating yourself. Not in this, not on this world. Bwana asifiwe. Hapo unasema usikudanganye. Wasikwambie nao, we want changes.
Sana. Haleluya. Unajua Bible inatutia moyo. Biblia inasema kwamba kama si Bible tungelikuwa tumejitia tanzi. Tungelikuwa tumejikula. Siku moja nikaona mwanamke amejitupa mbele ya train na ikamkanyaga kwak, ikaona imemkata miguu. Maisha ilikuwa imekuwa magumu. Kama haingekuwa ni Mungu, tungelikuwa hivyo hata sisi. Bwana asifiwe. Tungelikuwa na hivyo. Because kuna wakati mwingine maisha yanakusukuma kiwango ambacho haujui kama kweli utaweza. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru kwa Biblia imeandikwa itutie nguvu. Kuna wale waliokuwa mbele yetu wakashinda, sio kwa sababu ya nguvu zao, Mungu aliwasaidia, na yule aliyewasaidia, kama vile Daudi akasema, yule Mungu aliyenipa ushindi katika nyika, ikamshinda dubu, ikamshinda simba, atanipa. The book of James, kitabu cha James ama kitabu cha Yakobo. Yakobo, kuna watu wengine wanasema kwamba Yesu hakuwa na ndugu. Huyu Yakobo was a true brother wa Jesus, mtoto wa Maria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wote mwambie kwamba Mariamu wakati alizaa Yesu akiwa bikira, alipomaliza kumzaa Yesu hakuwa bikira, alikuwa bibi ya mtu. Najua hiyo wengine wanakataa. It's a fact. Bwana asifiwe. It's a fact. Yaani Mariamu kwanza alikuwa amechumbiwa na mtu, mwanadamu wa nyama na mwili. Lakini alipomzaa Yesu akakuwa mke wa mtu, akazaa watoto wavulana na wasichana. Na mmoja wao alikuwa Yakobo huyu. James was a true brother to Jesus. Na James huyu wakati ambapo Yesu alikuwa akihubiri Injili, hawakumchukua serious. Wala kwamba huyu jamaa, huyu ndugu yetu naye atuletee mambo, lakini alipokufa mambo ikafunuliwa, wakashika Injili vizuri. Imani Yakobo alikuwa mmoja wa manabii wa wachungaji wa Yerusalemu siku hizo. Alihubiri Injili na kusema kwamba aliomba, magoti yake ilikuwa kama ya ngamia. Alikuwa anaandika chini, anaomba masaa marefu kama amekalia magoti pasipo na kuchoka. People have served God. People have looked for God. Sisi tukilegea, si kwamba watu hawafanyi, ni sisi tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha niwaambie, sisi tusipofanya kazi ya Mungu, useme kwamba siku hizi mambo si ngumu, siku hizi mambo ni ngumu kwako. Because wewe ndio umeamua. Kuna wale waliamua na wakasonga mbele na wakafanya mambo. Kama huyu Yakobo alikuwa ndugu ya Yesu, yeye alimwabudu Yesu japokuwa alikuwa ndugu yake kuzaliwa, sababu Yesu hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini baada yake mama yake alizaa, na huyu ndiye mmoja wa watoto ambao Mariamu alizaa, akaitwa Yakobo. Alikuwa mchungaji, na Yakobo huyo akaanza kuandika Injili, akaandika kitabu waraka wa Yakobo, akaongea mambo ya majaribu, because wakati ule Waisraeli walikuwa wanapitia shida, walikuwa katikati ya majaribu, walikuwa wanaongozwa na wafalme wa mataifa mengine, Kaisari na wengine walikuwa wamewatawala. Kwa hivyo Waisraeli walikuwa chini ya mateso mengi, chini ya vifungo vingi. Akaandika waraka akawaambia kwamba msiogope, hata katika majaribu mfurahie sana. Bwana asifiwe. I want to go one by one. Chapter 1. Bwana asifiwe sana. You see the Bible says, ngoja tusome Kiswahili. Hallelujah. Can we clap to the Lord? Asante Yesu. Bible inaongea juu Yakobo akaandika waraka wa Yakobo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. So I'm going to talk about a few areas. Bible inasema kwamba Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. Alikuwa anawaandikia Waisraeli ndio, sababu wakati wa Israeli walikuwa wametawanyika dunia kote. In fact they were scattered all over the world kwa sababu ya mateso.
Unajua wakati mateso ilitokea, kila mtu akatorokea njia yake. Wewe Filipo akapatikana Samaria. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikuwa katika eneo mbalimbali kwa sababu hawangelikaa namna hii vile tumekaa tena, sababu kulikuwa na mateso mengi ikiendelea.
Kulikuwa na shida inakumba wa Kristo, inakumba Wayahudi siku zile. Kwa hivyo walikuwa wametawanyika. Hapa Yakobo alikuwa anawaandikia kuambia kwamba Mungu yuko, ijapokuwa mnateseka, si kwamba ni mwisho. Hiyo ndio inawasaidia kuwa hodari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So hapa anasema kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu Kuleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana asifiwe sana. You see here, Yakobo anaongea na Waisraeli. Anaongea kwamba ndugu zangu, Bwana asifiwe, hesabu kuwa ni furaha tupu mnapoangukia majaribu mbalimbali. Bwana asifiwe sana. You see, it's like God, kama hapa na yeye alikuwa anajaribu kuwafundisha majaribu yanapokuja tuyachukue katika hali iliyo nzuri. Because kuna watu wakipata shida hapo ndipo ataanza. Hata kuna mwingine alikuwa ni Mkristo, hapo ndipo ataanza kuona sasa ameanza kugeuka, ameanza kuyumbayumba, amekosekana mwelekeo, anaenda kushoto, anaenda kulia. Hata wengine wanakimbilia waganga, hata wengine mnaendea wale manabii wa uongo wa kuchuma mishumaa na misalaba na kuvuma nguo na kutoa mafimbo, kwa sababu mambo yenu imewasumbua. Biblia inasema kwamba ndugu zangu, mnapojaribiwa au mnapoanguka katika majaribu mbalimbali, muhesabu kuwa ni furaha. Bwana asifiwe. Meaning that we should change our attitude. Meaning that the way we approach trials, the way we approach the temptations should be different. Bwana asifiwe sana. Because kuna mtu mmoja anapojaribiwa kidogo anasema mimi nimekwisha, I am finished. Nafikiri ukiona zile nini vipindi vya Nigeria, wanasema oh, I'm finished, I am finished, I'm dead, I am gone, I'm done. But inasema kwamba tunapoingia katika majaribu mbalimbali tuhesabu kuwa ni furaha. Bwana asifiwe. Meaning that we have to change the attitude. Because tunaona kwamba Mkristo si kwamba hautapata shida, sio kwamba hautagonjeka, sio kwamba mpendwa wako hatakufa, sio kwamba utapoteza mzazi, sio kwamba hautafutwa kazi, sio kwamba biashara yako itaanguka, zitafanyika. Bwana asifiwe. But the Bible is telling us that we should have an attitude. Lazima tuwe na ufahamu fulani. Mambo haya hayajakuja kutumaliza, imekuja kutujenga. Bwana asifiwe sana. Tuhesabu furaha. Hallelujah. You see, unless we do that, we must work upon ourselves. Tujiambie kwamba majaribu yanapokuja, mimi nitasimama. Kwa sababu kuna mtu anasema kwamba mlango mmoja ukifunga, Mungu anafungua mwingine. Mimi ninaona kuna watu waliopoteza kazi, Mungu akawapatia kazi bora zaidi. Kuna watu ambao mambo ilifanyika mabaya kwao, lakini Mungu alipowapa nafasi ya pili wakakuwa bora kuliko vile walivyokuwa kwanza. So inasema kwamba tuhesabu kuwa furaha tunapopita katika majaribu mbalimbali. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Because when we don't know, unajua sisi Bible inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. We are the light of the world. We are the salt of the earth. Meaning that people are looking upon us. How do we react when things happen? Bwana asifiwe. Hallelujah. Unajua kama ukienda kuna wakati mwingine ukitokea matanga, utapata kuna watu mashujaa wa kuomboleza. Anaweza lia na anguke na anguke na avingirike mara tatu na aseme ai, mpaka unasema kweli huyu anajua kulia. Lakini je, sisi kama Wakristo, are we going to behave the same way? Are we going? Because unajua ukimpoteza mpendwa wako, lazima uelewe kama ni mtu alikuwa ameamini. Kama sisi ukikufa leo, tunakuja kukuzika na shangwe, tukijua kwamba huyu ni ndugu ambaye alisimama imara, Mungu amechukua nafsi yake, si kwamba amepotea. Siku moja tutamuona. Bwana asifiwe. Anasema kwamba inatuambia kwenye kitabu cha Thesalonike kwamba tusiomboleze kama wale wasio na tumaini, tusiomboleze kama wale wasio na mafahamu. Lazima tuelewe kwamba mambo haya lazima yatujie na itafika mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo hapa inasema kwamba trials, unajua hii ni majaribu yanayotoka nje. Kuna majaribu mengi ya nje yanatukujia ambayo which ones we don't have control over. Bwana asifiwe sana. Kuna majaribu ambayo yanatujia hatuna uwezo wa kuzuia. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. It comes upon our lives. Lakini Bible inasema kwamba we should have a right attitude, an attitude of joy. Bwana asifiwe. We must have Even as we are preaching the gospel, you know we are not complete, we are not perfect. Sometimes we don't measure up. But one thing I know, that the God who called us is faithful. He cannot make a mistake. Bwana asifiwe. He cannot make a mistake. Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Yeye hawezi fanya makosa. Haleluya. Kazi ya Mungu haina makosa. Bwana asifiwe sana. So lazima tuweze kuingilia, lazima we must approach temptation and trials with joy. We must, wakati mwingine unajua, ninakumbuka Ayubu. Biblia inasema kwamba Ayubu alipopokea habari kwamba kila kitu kimeisha. Unajua Ayubu ni mwanadamu kama wewe. Sijui kama ungelikuwa wewe ungefanya nini? Biblia inasema kwamba akaambiwa ngamia zako, punda zako, kondoo wote na ng'ombe na watoto wako wameuawa, wote wamekwisha. Mimi nimebaki tu nikupatie habari. But the Bible says kwamba Ayubu alikaa chini, akatoa mavazi yake akavaa magunia, akajipaka majivu, akasema Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake libarikiwe. Meaning that Job was joyful in the situation, though it was so hard. Unajua the joy that we have, si kwamba tunasikia uchungu, sio kwamba tunaumia ndani, sio kwamba tunafinyika ndani, lakini tunaelewa kwamba aliyetuita ni mwaminifu. Akasema kwamba God has given and God has taken, blessed be his name. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni attitude ya Mkristo, mtu anayeelewa hatima yake, anaelewa kwamba mambo ninayofanya sasa sio kwa faida yangu tu peke yake. Kuna wakati Ayubu akasema kama tunapokea mambo mazuri kwa Mungu tunafurahia, mbona pia tusipokee mabaya? Mbona mabaya ikikuja mabaya tunalalamika, tuna complain, tuna curse, tunafanya kila kitu, lakini tukipokea mema tunafurahia. The same way we receive good things, we should be prepared to receive bad things. Ai, Bwana asifiwe. Hii injili ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Hii injili ni ngumu sana. So Bible verse 2 inasema tuhesabu kuwa faida. Kizungu inasema hallelujah. Praise the name of the Lord. Kizungu inasema kwamba my brethren, verse 2, count it all joy. Tuhesabu kuwa furaha. Bwana asifiwe sana. When we fall into diverse, tunapoingia katika majaribu mbalimbali, yaani si jaribu moja, si jaribu mbili, lakini majaribu mbalimbali. Bwana asifiwe. Hallelujah. So means that when we see our faith being tested, we should rejoice. Because tuko shule. Bwana asifiwe sana. Na wacha niwaambie kwamba sisi ambao tumeokoka tuko shule ya imani. Tuko katika shule ya imani, tunafundishwa jinsi ya kuishi. Kama vile unapokuwa shuleni unapatiwa test, unapatiwa cut, unapatiwa assignment, ufanye ionekane kama unaelewa ama hauelewi. Hivyo ndivyo maisha ilivyo. Hata imani iko na majaribu yake. Bwana asifiwe. In fact, let me tell you, watu ambao walifaulu katika maisha walishinda test hii ya imani. Angalia Ibrahimu. Anasema kwamba Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu na waliongea na Mungu na Mungu alimuongelesha. In fact, Mungu ndiye alimwambia aondoke katika ile nchi ya Uri ya Wakaldayo akuje katika nchi ya Kanaan. Mungu mwenyewe alimueleza, lakini Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akachukua miaka mingi. Na Biblia inasema kwamba Ibrahimu hakung'ang'ana kufanya kazi ya Mungu kiufundi, lakini aliamini, ikaitwa kwake ikachukuliwa kuwa ni haki. He did not struggle in unbelief, but he believed and it was counted to him to be righteousness. It was counted to him to be righteousness. Kwa hivyo hapo inasema kwamba count it all joy, ama tuhesabu kuwa furaha when we go through diverse temptations. Na wacha niwaambie kwamba kuna wakati inabidi Mungu akujaribu imani yako, labda katika ndoa yako, labda katika kazi unayofanya, labda kwenye biashara, hata labda kanisani, hata kwenye huduma unaofanya. Unapata kwamba kuna kila kitu ambacho kitadumu lazima kitingizwe, lazima kijaribiwe, lazima kijaribiwe kuonekana kama kiko imara. Whatever is not stable cannot stand. Bwana asifiwe sana. Whatever, let me tell you, whatever you go through, ile ambayo unapitia hesabu kwa furaha, because it must be tested.
Mwako kama anajua hautaweza. Bible inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho 10:13, majaribu imekujia ni kawaida kwa mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata kuacha ujaribiwe kiwango ambacho huwezi, na kupitia katika majaribu anafanya njia upate kuepuka. First Corinthians chapter 10 verse 13, kwamba Mungu ni mwaminifu. That's one thing that we know about God. So whatever you are going through, yale ambayo wengine wanapitia, yale ambayo ndugu zetu wamepitia, dada zetu wamepitia, waliokuwa mbele yetu wamepitia, hata wengine wa saizi wanapitia, sababu lazima mambo hayo uyapitie ili upate kufaulu. Unajua kuna kitu nilikuwa nashangaa, mbona Mungu mwenye haki anachukua wana wa Israeli anawapitisha jangwani, sasa angepeleka tu express, akasema hapana, lazima niwapitishie jangwani, nitoe Umisri ndani yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua nikwambie, unajua nyinyi ambao mmeokoka saa hizi, asili yenu wengine mlikuwa katika familia za ugomvi, zingine familia za vita, zingine familia za ulevi na uvutaji, wengine familia za talaka, wengine familia za laana mbalimbali. Lakini lazima Mungu akupitie katika mambo haya ili atoe Misri ndani yako, kama vile alitoa Misri ndani wa Israeli, aliwatoa Misri ndani, alielewa wakiingia jangwani watajifunza kuamini kwamba Mungu aliyetutoa Misri akona uwezo kutufikisha mahali ambapo alisema tutufikishe. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hata kuna wakati Mungu anaruhusu nyoka waume watu jangwani, wanaomba kamba na kufa, anaomba kamba na kufa, wanamlilia Mungu, wanamwambia mbona tunakufa nyikani katikati ya nyoka. Mungu akaambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba na usimamishe. Anasema kwamba yeyote atakayeumwa na angalie nyoka ile atakuwa salama. Kuna wengine waliangalia, wengine walikataa, waliokataa walikufa, walioangalia walipona. Mungu means that the gospel talks about obedience. We must have obedience with the word. If we can never be obedient, even in tribulation, we cannot make it. Oh, thank you, Lord. Bwana asifiwe sana. Tusipokuwa katika majaribu, lazima tuzingatie ile masharti na kanuni za Mungu. Lazima tuzingatie. Even the time when you're in trial, Bible inasema kwamba bado zingatia kanuni za Mungu. Mungu anataka ufanye nini? Kama ni kuomba uombe, kama ni kusoma neno, amini, fanya kazi yako. Because when you are going through trials, God is building your faith. Bwana asifiwe sana. God is making you better. God is equipping you with the weapons of warfare. Bwana asifiwe. Unajua nilikuwa nasoma kitabu, nafikiri kitabu cha Hesabu na Kumbukumbu la Torati, na nikaelewa kwamba wakati Yoshua alikufa na wale mashujaa wa vita wakakufa, au hii jamii ambayo ilizaliwa jangwani, wengi wao walikuwa watu wa kutazama na kushangaa, hey, wamepigana, hey, kweli kweli, hey, hiyo vita ni kali, lakini hawakuhusika. Lakini walipoingia katika nchi ya ahadi, ikabidi Mungu ahifadhi maadui ili wajifundishe vita. Bwana asifiwe sana. Ilibidi Mungu ahifadhi maadui, akahifadhi wale the five lords of the Philistines. Ashkelon, Ashdod, Gaza, ingine ni gani? Zote tano. Wale jamaa walikuwa ni maadui wa Israeli wakubwa na walisumbua Israeli sana. Ilifanya kama kuna watu walisumbua Israeli ni Wafilisti, wakina Goliathi, wakina nani, walifanya hawa jamaa hawakutulia. Ilibidi wamtumaini Mungu. Bwana asifiwe. Ilibidi wamtumaini Mungu. Mungu akaachilia Waamoni, akaachilia Wayebusi, akaachilia Waamaleki, akaachilia yule watu wa mataifa mbalimbali wa Moabu, watu ambao walikuwa wanasumbua Waisraeli. Ikawafundisha kwamba lazima wakae chonjo, lazima waelewe kuna Mungu wa kutumainia. Majaribu inakuja itukumbushe kwamba kuna yule aliye na mamlaka juu ya mambo yote. Bwana asifiwe. Hata wakati wa corona. Bwana asifiwe. Sijui kama umeelewa misingi ya dunia imetingizika. Misingi ya pesa imetingika. Misingi ya elimu imetingizika. Misingi ya medical research imetingizwa. Misingi ya first world, ni second world, third world, hiyo okonda haijui mambo ya world, third world, first. Ikikuja inafagia kufagia. Na kwa sababu wale wengine ambao walionekana wako juu yetu walianzisha juu ya pesa, You have the whole world. Alisema kwamba kuna dunia nzima mikononi mwako. Do you know God has the whole world in his hands? Bwana asifiwe sana. And as long as we dance to the truth of God, we have nothing to worry about. We have nothing to worry about. Sisemi kwamba usinawe mkono, usiweke sanitizer, usiweke distance. Fanya, lakini elewa kwamba God has the whole world in his hands. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So you see, verse 3 inaongea juu ya understanding. Bwana, nataka nisome tu kidogo nikiendelea. Itafika tu wakati ule mtaniruhusu. Bwana asifiwe sana. Verse 3 inasema, lakini ndugu, Bwana asifiwe. Verse 3 inasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Meaning that when you go to temptation, go there with knowledge. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati unajaribiwa, the time when your neighbor accuses you, have knowledge. Sasa hii imani yako inajaribiwa. Bwana asifiwe. Sababu sio kumbuka ila wewe utamtukana. Na mwambie hata wewe ni mjinga. Hata wewe bure kabisa. Because haujaelewa kwamba imani yako imewekwa test. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, you can never win by confrontation. Lazima imani yako ijaribiwe. Na kitu moja nimeelewa na Mungu ni kwamba ukijaribiwa uweze kupita mtihani, utarepeat na urepeat na urepeat. Bwana asifiwe. Usiposhinda kitu fulani katika maisha, kinakuja tena mpaka ile siku utashinda ndio uhitimu uende class 2. Na class 2 kuna majaribu yake. Bwana asifiwe sana. Ndio naambia watu msikimbilie kwa wachungaji haraka. Wachungaji pia kuna majaribu yao. Imeinuliwa kiwango kidogo. Ukifika pale ndio utakumbana nayo. Ukiitwa bishop, kuna ile ya mabishop. Kuna ile ya mabishop. Kuna ile ya kiongozi wa ibada. Kiongozi wa ibada kuna majaribu kiwango yake. Kiongozi wa ushers, kiongozi wa wanaume. Kila kiwango kiko na majaribu yake. Bwana asifiwe sana. And that's why kuna mtu anasema kwamba authority calls for responsibility. Every authority calls for responsibility. Bwana asifiwe sana. Nini sasa kuna kiwango itabidi ujizuie. Kuna kiwango itabidi ujizuie, uvumilie, kwa sababu kiwango ambacho umewekwa kinahitajika uwajibike. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Niko napatia watu mfano. Kwa mfano kama ni msichana hajaolewa, hakuna freedom kuvaa. Bwana asifiwe sana. Kutembea, anaweza kuja kuimba praise mpaka anaweza kuja anzia hapa saa 3 aimbe tu praise mpaka saa 12. Lakini akiolewa atabadilisha. Hata mimi mchungaji siwezi kubali bibi ya mtu kuja hapa, unakaa hapa, umeacha nyumbani mke mume wako amekaa, ana chakula, wewe umekuja hapa unasifu. Enda fanya shughuli yako. Mambo imebadilika. Bwana asifiwe. Things are different. Because everything has its time. Kwa hivyo hapa inasema kwamba lazima tukumbane na majaribu tukiwa na ufahamu. We must understand. And that's why kitu kikujia usione tena, watu si ati watu Mungu ameruhusu ufanye mtihani. Kuna mtihani hujapita, lazima upite. Bwana asifiwe sana. Kuna mtihani haujapita. Wewe na mzee wako, wewe na mume yako mnasumbuana. Kuna majaribu Mungu anakupatia uyapite. Anakuja dereva anamwambia mjinga wewe. Na ukimwambia sasa wewe mtihani hujapita, umeanguka. Bwana asifiwe. Haujapita mtihani. Kuna vitu inabidi ufanye upite mtihani huo. Kila kiwango kuna mtihani yake na lazima upite. Usipopita utarudia na kurudia. Bwana asifiwe. Lazima understand. Jambo lilikuja namna hii. What am I supposed to do? Hiyo ndio unajijenga. You are making yourself a project. You are working upon your way. Kuna watu mlikuwa na hasira kubwa ama mko na hasira kali, kidogo umeruka, unaanza kufume, unaanza kuchomeka, unawaka moto. Hapo sasa unafundishwa lazima mtihani wa hasira upite, otherwise hautaweza kusonga mbele.
Praise the Lord. Na tunaelewa kwamba the Bible says that hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Na hiyo hasira ukizidi kuiweka sana, itafika wakati ikuharibie mambo mengi, because utaua mtu. Unapiga mtu na hasira, akikuona unashuka, oh, nimeua mtu. Sasa utaanza kujipanga. Haleluya. Na utajipanga sana. Na utajua unajipangia wapi? Kamiti. So kabla uende huko, jipangie hapo. Lazima uelewe kwamba imani yangu inajaribiwa. Bwana asifiwe. My faith is on test. Kuna mtu aliimba akasema kwamba majaribu ni kama moto. Hiyo ndio mimi sijaitwa kuimba sana. Na ibada ile nikisifu tu nikiomba. Lakini kama Freda ameimba, umeitwa kuimba sana. Hiyo inaimba hiyo wimbo. Vumilia moyo wangu, majaribu ni kama moto.
Yanayochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie.
Bwana asifiwe. So mwambie Mungu akusaidie. Bwana akusaidie. Because imani ni kama moto unaochoma nini? Imani yako. Meaning that imani yako inajaribiwa. Imani yako inajaribiwa. Let me tell you that every time you are confronted. Unajua tumepata shida mingi na Wakristo. Watu walioamini. Kuna vitu wamekataa kuacha. Kuna vitu hawawezi achilia. Na kwa sababu ya hiyo wamebaki watoto miaka na miaka. Sasa wewe uniambie, ukikatalia class 2 mpaka umee ndevu. Sasa utasumbua watu mpaka itafika wakati Yesu aseme sasa wewe tumeona kwa hii shule. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuna jamaa tulikuwa na yeye shule ya primary, akafika class 3 akaoa. So ilibidi headmaster achukue hatua. Sasa wewe utakuwa shule. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So kuna vitu lazima uelewe. Lazima ufahamu. Bwana asifiwe sana. The things you just must know. That hii inanikujia hivi, hii ni shetani. Na unaweza kuambia Wakristo, kama tungelielewa jambo hili, hatungelikuwa na shida moja kati ya nyingine. You can even find people in the church. They are enemies. They can't talk. They can't relate. They can't interact. Kwa sababu mmoja amewekea mwingine limit. You know, we used to play football. Mtu alikuja anataka kufunga, unamwekea limit. Anaomba ndani, anaruka mpaka huko tu. We used to play siku hizo tulikuwa, lakini siku hizi siwezi. Wakati umekataa. Kuna wakati nilikuwa najaribu kucheza mpira juzi. Staff ikiplay na wanafunzi. Sasa wakasema nyinyi ni staff. Basi sisi tulikuwa 11, kila wakasema weka tu watu sita inatosha hii watu. Wakasema kwa nini? Wakasema basi jaribuni. Kweli nikajaribu, nikafika pale nikajaribu kuingiza, nikapiga miss, nikaanguka. Sasa mwalimu ameanguka, oh mwalimu amka amka. Saidia saidia mkubwa amka. Mwalimu ameanguka. Kumbe wakati umekataa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So kuna wakati mwingine ikifika lazima ukubali. Bwana asifiwe sana. So you have to get it. You have to confront to the knowledge. Lazima uelewe. You have to comprehend completely. Testing produces. So verse 3 inasema kwamba it produces patience. Maana kwamba majaribu inakufundisha subira. Bwana asifiwe sana. It teaches you patience. Unajua mtu ambaye hajawahi ona mambo mengi anakuwa anaenda mingi mbio mbio. Lakini mtu ambaye ameona mambo mengi kwa maisha anaenda pole pole. Temptations teaches you to be patient. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unajua wakati, wacha nikwambie. Wakati nilikuwa na mtoto, when we had our first child, akipata homa nilikuwa ninashtuka. Kila mahali nasoma kila mahali. Mtoto ni mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Mama niambia atakuwa sometimes Wewe nini wewe? Unajua wazee wanaanga subira mingi ya ujinga. Ananiambia wewe nini wewe kama mtoto huko. Mama ananiambia oh, atakuwa tu vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa nasikia sasa lakini nilipoendelea kuishi sasa nimejifunza, nimeona mateso mengi ya watoto. Sasa akigonjeka naambia mama ulala kwanza, tutashughulika hiyo kesho. Because temptations teaches you patience. Kama umeelewa, unajua kama umeelewa mambo hivi ndio inaendanga. Wewe sasa kuruka ovyo ovyo because you know, najua kama ni homa hii mtoto. Panadol ikikataa, chukua maji weka kwa kichwa. Fanya hii maji alale. Tushughulikie kesho. Wacha mimi nilale. Bwana asifiwe sana. Na sasa hivi ukiamka asubuhi mtoto anacheka anasema mama nataka chai, nataka mandazi. Tunashangaa huyu mwenye ilikuwa tuamke saa 9 usiku tupeleke hospitali, ni wewe anakula mandazi. So majaribu yanatufundisha kuwa na subira. It teaches us to have patience. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye hana patience ni mtu ana shida kubwa sana. Sababu unaweza hata kuna mtu mwingine akipata kisikia kitu hapa. Hii inaonekana hii ni kansa. Nani amekwambia ni kansa? Tulia, usifika kesho usiku kama bado itakuwa. Hata labda wewe ulikuwa umealia, ulikuwa unalala kwa kitanda, ukalala mkono ikafinya mbavu. Si kansa. So ngoja wiki moja ipite. Because sababu mtu ambaye ameelewa mambo mengi anakuwa na subira, anaelewa kwamba si ati ni always like that. Because the devil will speak to your life, will speak into you. Unajua shetani will take advantage ya situation kukufanya ili kwamba imani isikuweko, ili atake advantage. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wametumia pesa mingi. Anakumbuka. Anapatikana kumbe kuwa na shida kubwa. Anaenda hospitali, ameenda Nairobi Hospital anapatiwa Calpol. Analipishwa 15,000. Na Calpol hapa ni 300. Hawa hata inafika 300 kweli. Si ni 7 bob. Ama inakuwa 50. Bwana asifiwe sana. Na umetumia 15,000 because haukuwa na subira. Because temptation teaches us patience. Tunaweza kusimama na tukatulia. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu mtaona wazee wengi hata kama kuna jambo limefanyika, vijana wanarukaruka, tutapigana. Wanamtana anambia, tulia kwanza wewe, tulia, tulia kwanza wewe. Because hawa wazee wameona mambo mengi, wanaelewa kwamba mambo hayo mnakimbia nayo haiendani hivyo. Haiendani hivyo. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu pia wazee wako na thamani yake. 11. 5:11 inasema, Bwana asifiwe. Angalieni, samahani, inasema kwamba angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmelisikia habari ya subira, mmeisikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana asifiwe sana. So you unaona kwamba imani inatufundisha, majaribu yanatufundisha. Bwana asifiwe sana. There is something inatufundisha. Inatufundisha we can only grow. We can only grow in the environment of trials. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu amekuwa imani, someone has matured kiimani, ni mtu ambaye ameona mambo mengi. Hata hizi kazi ambazo tunafanya, the jobs that we are doing, Bwana asifiwe sana. Hata mwalimu kabla ukuwe master, si umefundisha sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama mtu ambaye una mamlaka na majukumu juu ya kitu, mimi sasa tumesubiri, ukavumilia, unajua ukastahimili hali ikakufikisha mahali ambapo sasa unafika mahali unahitimu kwamba you can be relied upon independently to make a decision. Bwana asifiwe. Unajua mtu ambaye anafanya uamuzi kipekee, yule ambaye ako na experience ya kutosha, hata kuyumbayumba na kubabaika, ni mtu ambaye ako na ufahamu. Unaona majaribu inafanya mtu ana grow, anakuwa, ana mature. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naangalia kwa wanajeshi, kuna wanajeshi wale wazee Nasema hawa wazee wanafanya nini? Hawa wazee sasa huyu anaweza kimbia kweli? Nikamwona si ati mambo ya kukimbia, huyu ako na knowledge. Anakaa kwa ofisi anawaambia hiyo ni nini namna hiyo, wapinduke hivi, waende namna hiyo. Sasa wajifiche, sasa waamuke, sasa waache kupigana. Because hawa wazee wako na ufahamu. They have grown in knowledge because they have undergone trials. Bwana asifiwe. Na ndio maana nasema kwamba wanawake wachanga, nyinyi mlioolewa wachanga, endeni kwa hawa mama wakubwa ambao wamekaa miaka mingi kwa ndoa, wawafundishe mambo mengine. Bwana asifiwe. Because wamepitia mambo hayo. Hallelujah. Wanayafahamu. You don't need to reinvent the wheel. You can take advantage of somebody else's experience. Na ukafaidika sana. Bwana asifiwe. The problem is that this generation tuko nayo, they are unteachable. They are unteachable. Na ndio sababu ukiwa msichana usidharau mama sana, because hata wewe utakuwa mama. Bwana asifiwe. Wewe utakuwa mama tu pia. Na utadharauliwa pia, hata wewe utadharauliwa tu vile vile. Mimi let us appreciate people's position. Tufahamu kwamba mtu ambaye amekaa miaka mingi kwa jambo fulani, kuna ufahamu ako nayo ambaye kwa sababu ya maisha he has gathered knowledge through experience. Bwana asifiwe sana. He has gathered knowledge. Kwa hivyo kuna vitu vingine you can easily be assisted if you identify people who have gone before you. So majaribu inafundisha mtu ana grow. Somebody can grow through that. Na kama mtu ame grow through that, you can learn something from them. You see, inatuonyesha kwamba we must develop an attitude of being teachable. Be teachable. Usiseme kila kitu ni wewe. Hata sisi wacha niwaambie, we chose to be under Bishop Monde. Mimi sio bishop saizi. Kuna some people call me wanasema bishop. Mimi sio bishop. Mimi ni Pastor Simon. Niko na bishop anaitwa Monde. Do you know why I chose him? I want to learn. I want to take advantage of ile experience ako nayo. Because I served chini ya mtu for 30 years. I can benefit from that experience. Bwana asifiwe. Unajua napenda, mimi nataka kuwa bishop. Hata kuna wengine wamekuwa apostle, wakachoka na apostle, sasa ni bishop. Sasa bishop inaonekana ndogo, anataka kibishop. Na kazi yenyewe ukiangalia huioni. Bwana asifiwe. Hauoni kazi yenyewe? Anasema hey, no, no, jamaa tu is a bishop. You have to be very careful. It does not matter. But what do you have to show? Umejaa siasa, wewe usamehei watu, au you are not teachable, wewe ni bishop. What do you have to show for it? It's good to understand that there are people who have gone before us. Tukiwatambua, nasi pia tutatambuliwa wakati mmoja. If you want people to recognize you, wale ambao wameenda mbele yako, recognize them. Bwana asifiwe. Hallelujah. Do it. Bwana asifiwe. I'm talking about working upon yourself. Because kuna wakati mtu anakuwa na shida, anaanza kuwa na wasiwasi, anazunguka, mpaka unapata atulii. Haleluya. Anasema niombee, lakini pia anazunguka kila mahali, anaambia kila mtu. Hata hiyo maombi unaomba hata haizi moja. It's not patient. Bwana asifiwe. Mimi siku hizi naangalia mtu akiniambia niombee, nikiona kama amejaa wasiwasi namwambia wewe nenda kwanza. Kwa sababu unapoombea anaenda kila mahali, hata Radio Maria, hata Timu Msambwa, hata kila mahali niombee. Sasa hata hiyo imani afya yako na imani gani? Hata mwingine ameleta wazungu wasema na mishumaa ya black na yellow na green na blue. Wanachoma, wanazunguka, wanapiga mguu chini. Hata pia sasa pesa wewe niombee pale. Pia pesa mwingine niombee pale. Pia mshumaa apige mguu hapo. Hiyo sio imani. We cannot be part of that. Kama unaamini, unaombewa, amini na utulie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Hey. Hiyo ni injili. Najua inagonga watu wengine vibaya. Lakini afadhali umie leo na upone kesho.
Bwana asifiwe. And you see also when we go through trials, we have fellowship with Jesus Christ. Bwana asifiwe. Lazima tuone kwamba Yesu aliteseka, ndipo amefanyika kuwa alivyo. In fact, imagine kama Yesu ange withdraw. Kama vile amesema hii majaribu imekuja, lakini vile aongee sheni, vile nimeicheki hii ni ngori. Kwa hivyo mimi naishia. Ingekuwaje? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa akasema kama angesema hivyo, unafikiri mngekuwa mmeokoka? Mngekuwa mmevaa kilemba sasa hivi. Na mmevaa nguo mrefu na mmebeba mafimbo. Mnafanya kazi ya dini. Mnabeba mzigo mzito. Lakini kwa sababu alistahimili majaribu, alikubali. And that's why when we go through trials, we are partaking in the fellowship with Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Hebu niwasomee kitabu cha hebu nasoma vitabu vichache. Hebu kwanza nisome kitabu cha Waebrania. Waebrania. Kama kuna Yakobo, just go one book behind. Hii ni Waebrania. Hebu nisome chapter 10 verse 36. Bible inasema hivi 36. Bible inasema kwamba maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana asifiwe sana. Kuna ahadi mbele yetu, tutaipata tu tukiwa na subira. Tukishafanya subira yetu, when we have done our things in patience. Bwana asifiwe sana. Kizungu inasema, hebu nasomea kizungu kidogo. Najua wengi ni wazungu. Bible inasema kwamba for you have need of patience, that after you have done the will of God, you might receive the promise. You need patience. Having done the will of God, you will receive the promise. Wacha niwaambie kuna ahadi iko mbele yetu, tutaipata. Kuna time inatungoja. We shall get it one day. If you overcome, if you can have patience and you can be faithful in our trials. Bwana asifiwe sana. Hebu pia tuwasomee tu pale pale pia Waebrania 12:1 na 2 nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzongao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, mkimtazama Yesu mwenye kuikamilisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. I want you to note that. Hadi ile furaha iliyowekwa mbele yake, because kwa majaribu kwake ilikuwa ni furaha. Anasema kwamba kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Bwana asifiwe. Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. You see all these things. And Kizungu inasema hivi, wherefore seeing that we are also compassed with such a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which easily besets us, and let us run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama tu vile Yesu alivyokuwa na wengine waliokuwa mbele yetu walistahimili majaribu na wakakuwa na furaha, sisi pia tukifanya hivyo tutapokea thawabu yetu. We shall receive the prize. Bwana asifiwe sana. We shall receive the prize. Hii mambo yangu siwezi yamaliza leo. Siwezi yamaliza leo. I just want to atasoma tu verse 4 na nimalizie hapo. Verse 4 inasema, Kwanza 4, James 1 verse 4 inasema hivi kwamba napomaliza, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana asifiwe sana. So verse 4 inaongea juu kwamba tuache, tujiachilie. Bwana asifiwe sana. Tujiachilie, because Kizungu inasema, let me just get English a bit here. Kizungu inasema let patience, let it. Kwamba ni kwamba unajiachilia, acha subira yako ifanye kazi. Bwana asifiwe sana. So meaning that you have to let it. Sema, jiambie kwamba Mungu nisaidie katika hii hali niko ndani, niwe na uvumilivu na subira. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ambaye umewahi kuudhiwa na watu mpaka unasikia kumwambia mtu kitu. Unasikia kumwambia kitu mzito. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama unasikia tu ukipata yeye, uonje yeye kidogo, uonje fimbo kidogo. Yaani ukimwona unasikia tu kitu kinachemka. Unasema huyu naye asiende rahisi enda hivyo. Hapo ndipo unajifunza subira. The time when you should do something. The time unasikia ndani imekataa, mwili unakuambia huyu tu, huyu usipomshughulikia kidogo, hiyo ndio wakati unajifunza subira. The time when you are ready and you can do anything is the time you learn patience. Ni kitu unajilazimisha, unajifundisha. Na kuna kitu kimoja mimi nimejifunza. The first time might be hard, lakini ukisucceed mara moja, another time will be easy, and it becomes easy until haikui shida tena. Bwana asifiwe. Until haikui shida tena. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na mambo haya tunajifunza kwa kujilazimisha. Kwa kujilazimisha. Haleluya. Kwa kujilazimisha. Kuna vitu utafanya na watu wakuudhi. Lakini ukijifunza, unajilazimisha kuelewa kwamba niko katika majaribu. Una approach with full knowledge. Niko katika majaribu, ninajaribiwa. Ninajaribiwa hapa. Ukielewa hivyo, utadevelop patience. And the work of God or the will of God in your life can only be accomplished the time you learn patience. Bwana asifiwe sana. Unajifundisha kuvumilia. Haleluya. Unajifundisha. Kama wewe ni mama umeolewa, unatukanwa mpaka unasikia wengine wanaambia waambie kunywa maji, weka usikunywe maji. Jizuie kuongea tu. Ukifaulu siku ya kwanza, siku ya pili itakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Itakuwa rahisi. Na utapata hata huyu mtu atafika mahali atakuona huyu mtu anakaaje huyu? Huyu mtu kwani hata sasa ataongezea kidogo, akwambie vile umekuwa mjinga siku hizi. Lakini akiona bado you're not reacting, ataanza kujiuliza maswali. Now that's why we say, if you want to change people, begin by changing yourself. Change yourself first. Because if you want to change and you want to do things the way you've been doing them always, you are cheating yourself. If you want to change, it must begin with you. It must begin with you. Sisi tunapenda kulaumu watu sana. Huyu mtu habadiliki, huyu mtu habadiliki, huyu ile siku atabadilika ndio tutaongea, hatabadilika, wewe utabadilika. Because sasa huyu kubadilika ndio majaribu yako. Hiyo ndio mtihani umewekwa, upite mtihani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Inakwambia upite mtihani. So hebu tusome kitabu cha Romans chapter 5. Nikimaliza hapo tumemaliza. Bwana asifiwe. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Nitasoma vifungu viwili tu. Verse 3 inasema, wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, Wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitayarishi, kwa maana kwamba pendo la Mungu limewekwa kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Bwana asifiwe sana. Kizungu, hebu tusome kizungu kidogo ninapomaliza hivi. Bwana asifiwe. So inasema kwamba verse 3 and 4 inasema, and not only, hebu nianzie juu kidogo. Nianzie inasema kwamba therefore being justified by faith we have peace with God through the Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into his grace, wherein we stand and rejoice in the hope of the glory of God. Now listen to verse 3. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience into experience, and experience into hope. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unajua tribulation ni mateso makali. Anasema kwamba tunafurahia pia katika mateso makali. Mateso haya inatufundisha kuwa na subira. Inatufanya tuwe patient. Mateso haya makali inatufanya tuwe wavumilivu, tujipe moyo katika majaribu hayo. Inasema kwamba na majaribu hayo inatupa tumaini. It gives us hope. Because if we can be patient, then we have hope. Bwana asifiwe. We can make it. Mtu ambaye yuko patient, hope yake iko 50-50. Anything can happen anytime. But someone who is patient, mtu katika majaribu. In fact, acha niwaambie wapendwa, kama kuna kitu unafaa uende uombee sana Mungu akusaidie. Be patient, be patient in tribulation. Kwenye majaribu. Hii majaribu inatoka nje. Watu ambao wanakujua, watu ambao uko nao pamoja, hali ambayo inakukumba, mwili wako labda mgonjwa, labda shida ya watoto, mambo ambayo yanakusumbua. If God can give you patience, then you have hope. Bwana asifiwe. If you can have patience, then you have hope. Mwambie Mungu nipe subira. Anytime that a problem comes to you, ambia Mungu, Mungu, kwa hii nipe patience. Mwambie tu Mungu, kwa hii nifundishe. Kuna mtu mmoja, kuna mama mmoja aliimba akasema, nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Kidogo. Hiyo wimbo, unajua wimbo mimi siendagi sana. Lakini wewe unaimbaga sana. Inaimbaga aje? Kuna mama alikuwa anasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza ili nisimtendee Mungu dhambi. Kama kuongea kwangu kunaniletea shida, Mungu nisaidie ninyamaze. Bwana asifiwe. Ndio kuna watu wengine shida yao kubwa ni mdomo. Hata imewapeleka jela wakarudi. Ikafanya wakapigwa vitana wakarudi wakapona. Ikafanya wakapata shida mdomo tu. Kwa hivyo Mungu atusaidie kunyamaza. Kama hiyo inakupatia shida. Na kuna watu wengine if they can control their tongue. I'll talk about the tongue. If they can control their tongue, watakuwa wanaishi maisha mazuri sana. Kuna watu wengine inawaharibia bila ulimi. Wakati wanataka kuongea wanaharibu kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ni wazuri tu sana, lakini the time they begin to speak, hapo ndio wanaharibia. Even the way they react to the matters. Pia anaanza kurarua maneno, anaachilia, anatupa mishale ya maneno ambayo haina mwelekeo, inamuingiza katika shida. So mtu kama huyo Mungu amsaidie anyamaze. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuvumilia. Majaribu inakuwa ni mengi, matatizo ni mengi, mitego ni mingi, lakini Mungu atusaidie kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Thank you Lord. Ninapomaliza hapo tu kwenye nimesimama, ukisema kwamba niko na shida ya kutokuwa na subira, I lack patience. Mimi nikisumbuliwa na nachemkanga mara moja. I can even do anything. Unajua kuna watu wakikasirika. Mtu wa kwanza ni yule ambaye majaribu imekuwa mengi, hajui ufanye nini. Mungu akusaidie. Kuna mtu mwingine kwamba katika majaribu ninakosa subira. I cannot control myself. Na kuna mtu wa tatu aliye na uoga na hofu. Akipata shida anachanganyikiwa, hajui afanye nini. Just rise up on your hands, on your feet. Hao watu nasema, and lift up your hands. Either case. Na nataka uamini kwamba Mungu anakuona na Mungu anakupenda. And when I say like this, don't say that nikisimama nitaonekanaje. This is not about other people, it's about you. Si mambo ya watu wengine, ni wewe. Bwana asifiwe. Just lift up, stand up and lift your hand. Na uanze kuongea na Mungu, mwambie Mungu, you have spoken to my heart and I need to change. Mwambie umeongea na moyo wangu, ninahitaji kubadilika. All of us have those problems. Hata mimi Mungu ananisaidia kujenga subira. Mambo pia imenisumbua mingi sana. Kuna areas nimesucceed na kuna areas bado sija succeed. But God is still teaching me, still working on me. So I know most of us hatuna subira. Hata huwezi vumilia neno, ukisikia neno la Mungu huwezi vumilia. You have no patience. God can help you. Kuna watu tuko hapa, ukishida ikifika kwako ni nduru na kupiga na unazunguka kila mahali, unatafuta msaada kila mahali. God is able. Our Heavenly Father, in Jesus' name, thank you because you are the Lord who teaches us to say no to ungodliness. You teach us, Lord, to be strong and firm in the times of our tribulations and in the times of our trials. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, wewe una uwezo wa kutusaidia ukatuepusha na shida katika wakati wa kujaribiwa kwetu. Baba, kuna watu hapa majaribu imekuwa mengi na wanahitaji mkono wako. Wanasema, Mungu nipatie nguvu, nipatie ujasiri wa kushinda majaribu haya. Wanasema, Mungu usipowasaidia wao kama wanadamu hawataweza. Nami nawaombea katika jina la Yesu. Baba, sisi wote, hata mimi nikiwa mmoja, nahitaji nguvu yako Bwana, nahitaji subira yako kwenye majaribu mengi ninayopitia, nayaona na macho yangu. Mungu, usiponipa subira, nitaanza kupambana na kung'ang'ana na watu ili nami pia nionekane. Baba, tusaidie kuwa na subira. Kuna subira inayoweka hofu ndani ya maisha yetu. Tunaingiwa na uoga na kuchanganyikiwa, hatujui tufanye nini. Baba, katika majaribu yetu tupatie subira, tupe subira Bwana, tupate kuvumilia na kushinda. Na umetuambia kwamba Baba, tusifurahie tu katika utukufu peke yake, tufurahie pia katika majaribu, sababu kujaribiwa kwetu kunaleta subira, na subira inatupatia tumaini, na tumaini hili
Ili tukuze katika mapenzi yako. Asante Bwana. Lord, we give you praise. We give you honor. Tuponye Bwana. Ponya maisha yetu, ponya miili zetu. Ponya mwili wetu, ponya roho zetu. Ponya akili zetu na nia zetu. Ponya mfalme. Tukuone wewe Bwana. Tutembee na wewe. Tufanye mapenzi yako. Asante Yesu. Tunakupa sifa kwa utukufu. Sababu tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sema amen. Tusimame tu wote. Tuinue mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawakabidhi hawa wapendwa wote mikononi mwako. Tunapoanza wiki mpya hii, wacha mkono wako ukae juu yao. Baba, waepushe na majaribu na mitego ya shetani. Waepushe na kila nguvu ya jehanamu. Wape ujasiri na nguvu. Wape uwezo. Mahitaji ya maisha yao itimie. Wanaotafuta kazi wapate kazi katika jina la Yesu. Wanaotamani biashara wafanye biashara. Walio na wagonjwa, wagonjwa wao wapone, na wenyewe wawe wazima katika miili zao. Familia zao ziwe sawa Bwana. Nakabidhi kila familia na hapa mikononi mwako, baba na mama na watoto. Bwana ingilia, tenda mema kwa jina la Yesu. Baba, wanapoanza wiki hii, washa mkono wako kwa juu yao. Ninawaombea wote Bwana hawa, nikiwafunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwamba hakuna mmoja wao atakayeathirika na magonjwa ya korona, hata mmoja, na watakuwa salama kama vile wingu lilifunika wana wa Israeli usiku na mchana. Wewe utawafunika usiku na mchana wapendwa hawa kila waendako Bwana. Hata kama ni kujizuia, wewe ndio unaweza kuwasaidia katika hali hiyo. We can never be careful enough, but Lord, you can help us, because the time you sanctify us, the time you make us to be safe, nothing can defile us. Asante Bwana. Naomba baraka na amani katika jamii zote. Mume na mke waishi salama na watoto, kazi zao zifanikiwe, biashara yao ifanikiwe, mambo yao yawe mazuri. Baba, waone mkono wako katika nchi walio hai. Asante Bwana. Ninakupa sifa na utukufu, sababu tumeomba kwa jina la